Unatosha, wewe ni mwema, unatosha, maishani mwangu unatosha Baba.
Wewe Bwana unatosha, ni wewe Bwana unatosha, ni wewe Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha.
Jehova, ni wewe Bwana unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe ni mwema unatosha, maishani mwangu unatosha.
Wewe Bwana unatosha, wewe Bwana unatosha, wewe Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha.
Wewe ni mwema unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe ni mwema unatosha, maishani mwangu unatosha.
Unatosha Yesu.
Wewe
Wewe Bwana unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha.
ni Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha, wewe ni mwema unatosha, maishani mwangu unatosha. Kweli
Wewe Bwana unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha.
Baba, maishani tegemeo langu ni wewe Baba, tumaini langu ni wewe Yawe, ni wewe Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha Baba,
Wewe Bwana unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha.
Baba, wewe ni Bwana unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe ni mwema unatosha, maishani mwangu unatosha.
Wewe Bwana
Inua mikono yako mbele za Yesu. Ni wewe Baba unatosha, ni wewe ndani ya maisha yangu, sina mwingine, ni wewe Baba.
unatosha, maishani mwangu unatosha.
Ni wewe Bwana unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe ni mwema unatosha, maishani mwangu unatosha Bwana.
Wewe Bwana unatosha, moyoni mwangu unatosha, wewe Bwana unatosha, maishani mwangu unatosha.
Baba, Yawe, unatosha Baba. Baba, wewe ni mwema maishani mwangu, ni wewe tu unatosha. Daktari wangu ni wewe, sina mwingine, ni wewe unatosha. Baba, bila wewe mimi si kitu, mimi ni kitu bure. Fariji mwema ni wewe, tumaini mwema, kimbilio langu, daktari wangu, hakika unatosha. Anayeweza kunitoa katika hali ni wewe. Mganga hawezi, mwanadamu hawezi, hata rafiki yangu hawezi. Yesu, ni wewe unatosha. Ni wewe Bwana nakukaribisha ndani ya moyo wangu. Ni wewe Bwana ninakualika ukawe kimbilio. Ni wewe Yesu ninakualika mchana wa leo. Yesu nisamehe, Kristo nisamehe, Rabi nisamehe. Inua mikono yako juu. Hey. Daktari ambaye ni Yesu ajuaye kutazama mioyo, wacha akatazame moyo wako jinsi ulivyo. Wacha Yesu akatazame hali unayoipitia, machungu ambayo umeyapitia.
Wacha Yesu akakutazame siku ya leo na akuponye. Maana siku ya leo yeye ni daktari hemani mwake siku ya leo. Siku ya leo Yesu yuko hapa ili akuponye siku ya leo. Vile vidonda ambavyo vilikuwa ndani ya moyo wako leo Yesu anaviondoa, anakuponya. Hayo maisha ambayo umeyaona na changamoto leo Yesu anakuponya. Mwanadamu alikuletea sauti ukaisikia, ukasikia moyo wako umeumia. Yesu amekukimbilia leo. Yesu yuko mahali hapa. Unaposarenda mbele yake siku ya leo, Yesu anakuponya ili ukaendelee na safari, na ana mipango mizuri kwa ajili yako, ya kwamba anapokuponya hautarudi hapo tena, hautategemea mwanadamu tena, hautamtumaini yeye Bwana. Hata yaliyo ndani yalikuwa yamejaa ndani ya moyo wako, hata hiyo uchoyo na mambo mengi, hayo magonjwa mengi yaliyojaa ndani yako, unaposarenda leo, mwambie Yesu kawe msaada wako. Yesu anatembelea mtu mchana wa leo, na anapokuponya kuna madhaifu mengine hata na changamoto Yesu anakuondolea. Yaani unaposarenda kuna mambo mengi tu Kristo anaenda kukuondolea. Hata madhaifu mengine ambayo umetamani kutoka ndani siku ya leo Yesu anakuondolea. Unaposarenda moyo wako siku ya leo, baraka zako zilizofungwa leo zitafunguliwa leo na Kristo. Kupitia kwa wewe kusarenda na kujiachilia. Oh Jesus, ninaona mlango uliofunguliwa, mtu ambaye yuko tayari kusarenda, ambaye ameachilia moyo wake, hataweka moyo wake kuwa mzito tena. Yaani siku ya leo hata Roho alinena nasi katika ibada mapema, akasema anaona mioyo imekuwa mizito. Yaani leo unapojiachilia, unapofungua moyo wako, uachilie Yesu akuhudumie. Yesu akae mshauri mwema katika maisha yako. Kuanzia siku ya leo mtegemee Kristo. Hey! Neno likasema wenye mioyo safi ndio watakaomuona. Yesu anatafuta mtu ambaye amesarenda, amekubali kutakasa moyo wake na kuachia yote yaliyopita. Yote ambayo amekuwa akikuumiza sasa yabaki kwa mkondo ambayo yaliyopita, the past. Yaliyopita hutayakumbuka tena, hutayakumbuka tena. Na majaribu hayana budi kuja, yatakapokuja mwambie Bwana, siku ya leo tumesoma neno, tuambie kwamba